Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kupokea matusi kutoka kwa Tanzania. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana kuvujisha video clip akizungumza kusema kwamba anawataka Watanzania waandamane hiyo tarehe 23 ya mwezi wa 9 kwa ajili ya kupinga masuala ya utekaji wa watu hapa nchini Tanzania. Lakini mara kadhaa serikali yetu ya nchi ya Tanzania ilishawahi kuzungumza kusema kwamba masuala ya utekaji ni nchi nyingi sana ambazo yamekuwa yakifanyika. Kwa hiyo Tanzania imekuwa kama vile watu wamekuwa wakichochea watu waweze kuzungumza, kutengeneza mazingira kuwapa hasira watu kwa ajili ya kuendea huu uchaguzi wa mwaka 2025, kwa maana kwamba uchaguzi mdogo utakaofanyika hivi punde. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho amekuwa kikizungumza Mange Kimambi kama vile kutengeneza mazingira ya kuleta uchochezi ili watu waweze kuandamana. Sasa kitendo ambacho amekifanya bidada Mange Kimambi, baadhi ya Tanzania wamekuwa kama vile wakichukizwa sana na hiki ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakimuonya kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba kwa nini asiwaachie nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu kila siku amekuwa akizungumzia juu ya masuala ambayo amekuwa akiyafanya huko Marekani. Kwa dhahiri shahiri kwamba Watanzania wamechukizwa juu ya hiki ambacho amekuwa akizungumza bidada Mange Kimambi kwa mtandao wa kijamii, kutengeneza mazingira ya kuleta uchochezi hapa nchini Tanzania ili watu waweze kuandamana. Lakini nchi jirani kama Kenya nao pia wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana juu ya hiki ambacho amekuwa akiendelea kutrend na kusema kwamba wanamuunga mkono Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza. Kwa dhahiri shahiri kwamba kwa kile ambacho Mange Kimambi amekuwa akikizungumza kwa mtandao wa kijamii, ukweli ni kwamba hakuna Mtanzania yeyote yule ambaye anaweza akamsikiliza kwa upumbavu wake ambao amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kuwa mobilize watu ili waweze kuandamana, kwa maana kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi yetu ya amani na wala hakuna mtu ambaye anaweza akafanya maandamano ya fujo ili kukosesha watu amani, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakionea wivu nchi yetu ya Tanzania kwa amani ambayo tulionao. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba wamekuwa wakiyafanya haya ili waweze kuvunja amani yetu ya nchi ya Tanzania, kusema kwamba sijui kuna masuala ya utekaji, sijui kuna nini, hivyo vitu hakuna bwana. Kweli ni kwamba hatutasikiliza kile ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi katika swala zima la kumobilize watu waweze kuandamana. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wakichukizwa na kauli ambazo amekuwa akizungumza Mange Kimambi kwa mitandao ya kijamii kila siku kwa ajili ya kuchafua serikali yetu ya nchi yetu ya Tanzania, serikali yetu tukufu. Na hii sio mara ya kwanza bwana, kipindi fulani hivi Mange Kimambi alisha kupoteza mpaka akaunti yake ya Instagram ambayo ni wafuasi zaidi ya milioni 7.7 juu ya yale mambo ambayo amekuwa akiyazungumza, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akileta uchochezi hivi juu ya mambo ya siasa especially hapa nchini Tanzania, kuwazungumzia vibaya baadhi ya viongozi wetu wa serikali. Lakini ukweli ni kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya amekuwa kama vile hakomi hivyo. Tanzania wameendelea kumpa tahadhari, endapo kama ataendelea kuzungumza haya ambayo amekuwa akiyazungumza kwenye mitandao ya kijamii, wataendelea kuripoti akaunti zake kila siku, kwa sababu mambo ambayo amekuwa akiyazungumza ni mambo ambayo kiukweli kama vile ya uvunjishwaji hivi wa amani. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza Mange Kimambi, kuna baadhi ya Tanzania walizungumza kusema kwamba wanamtaka Mange Kimambi afukuzwe kwa Marekani arudi hapa nchini Tanzania ili aweze kujibu mashtaka juu ya yale mambo ambayo amekuwa akiyazungumza kila siku kwa mitandao ya kijamii, kuchafua baadhi ya viongozi wetu wa serikali. Kwa hiyo kama masuala ya wasanii yamemshinda, basi aachane kabisa na masuala ya kuzungumza kwenye mitandao, kwa sababu haya ambayo amekuwa akiyazungumza ukweli ni kwamba kuna siku yatakuja kumponza, kwa sababu kila siku amekuwa akizungumzia serikali yetu tukufu ya nchi yetu ya Tanzania kwa kile ambacho amekizungumza siku ya juzi, kuwataka watu waandamane juu ya mambo ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala ya utekaji. Na nchi yetu ya Tanzania bwana ni nchi yetu tukufu na nchi yetu ya amani. Kwa hiyo haya ambayo amekuwa akiyazungumza Mange Kimambi hakuna mtu ambaye anaweza akayasapoti hata kidogo. Ni kauli ambazo pia wameendelea kuzungumza baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wakikelwa juu ya kile ambacho amekuwa akizungumza kila siku bidada Mange Kimambi all the way from Marekani. Sasa nchi yetu ya Tanzania bwana kiukweli imekuwa na maendeleo makubwa ambayo tumekuwa tukiyapata kupitia rais wetu tukufu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea kwa mtandao wa kijamii, hakuna mtu ambaye anaweza akakiunga mkono kutoka kwa huyo mwanadada Mange Kimambi bwana. Ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho amekuwa akikizungumza bidada Mange Kimambi, kama vile kufanya mobilization kwa baadhi ya Watanzania waweze kuandamana hiyo tarehe 23 kupinga mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini Tanzania ya masuala ya utekaji, ambapo serikali imepinga hicho kitu kusema kwamba hamna serikali ambayo inaweza kumteka raia wake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii.
Kuelekea masuala ya uchaguzi ya mwaka 2025, kuna kwamba kuna uchaguzi mdogo wa wenyekiti ambao utakao umefanyika. Kwa hiyo kila mwaka wa uchaguzi bwana, mambo huwa yanakuwaga mengi sana. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Watanzania inabidi tutunze ile amani yetu juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini pia tusio watu wa kusikiliza kila ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Tuiamini serikali yetu tukufu ya nchi yetu ya Tanzania kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya, tuamini kwamba ni mambo ambayo kiukweli ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, dhahiri shida kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaunga mkono kwa kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadubo Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi? Hem, drop ya comment hapo chini, ni aina gani ya adhabu ambayo Mange Kimambi anatakiwa apatiwe juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza kila siku kwa mitandao ya kijamii, kuwazungumzia baadhi ya viongozi wetu wa serikali kwa kile ambacho amekuwa akikiona yeye kuona kwamba kama vile kwa upande wake yuko sahihi. Ukidrop ya comment hapo chini juu ya kile ambacho tumesogezea, tutakutana na video. I hope mmeenjoy mtofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kalme kuna trend hapo Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.